Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Katika kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Tanganyika, wanawake wa Kitanzania wametakiwa kujikwamua kiuchumi kama ambavyo muasisi wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyotaka Watanzania kujitegemea kiuchumi. Hayo yameelezwa na mratibu wa kongamano la wanawake kiuchumi Emma Kawawa, ambaye amewataka mabinti kuwa wabunifu katika kujitengenezea kipato kwa kujihusisha na ujasiriamali.
Ndio maana tumeweka wafanyabiashara wadogo ambao wamekuwa wanalima na wamekuwa matajiri. Tumeleta watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali wazungumze, na pia kujua makosa. Mara nyingine kufanya kitu bila kujua kosa lako ni nini. Na pia hata sisi wakubwa kuna mengine ambayo hatujui pia, sio binti tu pekee yake anahitaji. Na ndio maana lengo la hii kongamano la leo.
Kwa ukweli uchumi wa Kitanzania hauko vibaya, maanake Rais Magufuli anafanya kazi nzuri kuinua uchumi wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi tunawajali wananchi. That's why nilitengeneza ni designer perfume. Yaani ni kama zile mnazipata kwenye maduka bei ghali ghali, lakini hii iko na bei ambayo ni mwananchi yote anaweza aka-afford na akanukia vizuri bila kutumia hela nyingi. Maanake dunia kote uchumi hauko vizuri sana, ila tunamshukuru Mungu kwa Tanzania.